Wapendwa, mjambo? Hamjambo tena. Tupeane basi kwanza mkono tuone. Vile ya Baraka, amjambo tena. Wandugu na wapendwa katika tarafa la Fizi, amjambo. Kwa majina naitwa François RUBOTA, ninazoea teritwari ya Fizi pia na mji wa Baraka. Niko hapa siko mwenyewe, nimekuja na wadepute wengine nationaux kutoka Kinshasa, wako wane kutoka majimbo mbalimbali. Tapenda muwakaribishe kwa furaha nitakapo wapresente. Tunakuwa na ndugu Bolila kutoka Kisangani, province ya Tshopo. Tunakuwa na ndugu Fidel Lokana kutoka province ya Ituri. Tunakuwa na honorable Michel Bopini kutoka province ya Mai-Ndombe. Tunakuwa na honorable Guy Musomo kutoka vile vile territoire ya Mai-Ndombe. Jua ni kali, sitakuwa na mambo marefu. Ya kwanza,
Katika ziara ya matembezi zaidi ya yote, kama kawaida tunatembelea majimbo zote za Kongo. Tulitoka Kinshasa, tulishatembelea jimbo la Nord Kivu, pale tukaenda kwenye territoire ya Masisi, ni sasa 50 km na Goma, na tukashuka katika tarafa la Uvira, tukatembea plaine yote ya Ruzizi, tukaangalia pia mji wa Uvira na tukakuja kupanda Lemera, inakuwa chef-lieu ya collectivité chefferie ya Bafuliru. Alafu leo tunapatikana hapa Baraka, ni ville vile vile, lakini inapatikana katika territoire ya Fizi. Tuna neno mbili au tatu. Ya kwanza ni kuleta salamu zetu kutokea President de la République Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo kwa raia wote wa territoire ya Uvira na raia wote ya mji ya Fizi. Ya pili, anatia mkazo zaidi kwa kuendelesha nchi yetu kuanzia msingi hadi juu, na kwa hiyo inahitajika usalama na amani, kwa kuwa bila usalama na amani hakuna chochote kinaweza kikatendeka. Ndio kwa maana tunaleta wito kusema wale wanaoshikilia silaha ni muda wa kuacha ile kuwa na silaha, kwa kuwa tayari watu wengi wamekufa, wa malemavu wako na hata wa déplacés internes wako, wa majina inajulikana ni Tugwaneho kama Android kama na Gumino na Wamaimai wote kwa ujumla wanakuwa na majina mengi. Ile wale wote wakiacha kuleta vita katika nchi, nafikiri tutakuwa na amani na nchi itapata kuendelea. Hapa tuko tunasema ni kama mwito kuambia wandugu na wapendwa wenye wanakuwa katika ile hali waache juu muda utakaofika nchi na FARDC na polisi na ma DGM na maane zitachukua hatua ya kuanza kusaka wale wanaoshikilia silaha, na ile haitakuwa tena vizuri. Na Vizuri kwa leo watoke, waache wote kwa ujumla, kusikuwa atakaye sema amebaki. Na wale wanaofikiri kwamba watachukua kipande ya nchi, hakuna kwenye watabeba nchi. Na wengine wanaofikiri kama watafukuza watu, wale wote haiwezekani. Tunahitaji kuishi kwa amani kama tulivyokuwa tukiishi tangu zamani bila tatizo. Basi ni hayo yaliyonileta huku. Nafurahi kwa mapokezi yote tulisha kufanya hapa. Asante.